Naam, na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa kuangazia. Unajua, haswa kwa viongozi wetu na wewe ambaye uko katika wadhifa wowote, kuna hii tabia ambayo ni chwara sana. Wakati ambapo twafika mahali ukifanya chochote unafanya ukifikiria mtu. Kwa mfano, hao viongozi wanafika mahali akitaka kupitisha sheria fulani, anapitisha akiona hii sheria ni kama itafaidi mtu fulani, itasaidia mtu fulani, haileti ladha. Mkifika mahali hata kwa ndoa, ukitaka kufanya uamuzi wowote unaanza kusema hii ni kama mke wangu atakuwa amenishinda, hii ni kama mume wangu atakuwa amenishinda. Hiyo haitakufaidi, italeta vita kwenye hiyo ndoa, havitawahi isha. Hiyo ni tabia mbaya. Kufika mahali inakuwa ni competition every now and then, competition, competition, haitakufaidi chochote bana. Hiyo wakati mwingine inabidi for the interest of many ufanye kile ambacho ufanye, lakini kufika tu mahali ni competition, kusukumbuana kila wakati, hiyo ni tabia chwara bana. Hadi lini? Nasema hadi lini? Ukifika mahali unataka kupitia sheria hii, unafikia ni Mandala atafaidika, hii sheria hii unafikia ni Victor atafaidika. Hadi lini? Mkitaka kufanya chochote labda katika kampuni, unapata kufanya uamuzi hata kwa kampuni ni vigumu, kisa na maana ni interest za watu. Tabia gani hiyo? Hiyo ni tabia chwara zaidi. Ati kompe ni kompe, acha hizo bana. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel pale Victor Mandala, kwenye Vijimambo, au sio?